Awali ya yote nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono makubwa upande wa masuala ya maliasili na utalii. Sote ni mashahidi, Rais wetu alitoa documentary, filamu maalum Tanzania The Royal Tour, ikiambia dunia vivutio tulivyonavyo katika nchi yetu. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye alikuwa ni mgeni rasmi aliyetufungulia maonyesho haya ya Swahili International Tourism Expo, tunaita SITE. Haya ni maonyesho ya nane tangu kuanzishwa kwake, ambapo tulianzisha mwaka 2014 na tulikuwa tunaendelea, lakini kipindi cha Uviko 19 tulisubiri, hatukufanya, na sasa tunaendelea. Kwa hiyo kwa mujibu wa takwimu, hili ni tamasha, mkutano wa nane wa Swahili International Tourism Expo. Katika mkutano huu tumepata wanunuzi wa kimataifa wa bidhaa za utalii wasiopungua takriban 120. Lakini pia tuna nchi mbalimbali ambazo zimeshiriki hapa Tanzania zipatazo takriban 50. Lakini vile vile tulikuwa na wanaoonyesha kampuni mbalimbali, hizo zilifikia takriban 120. Ndugu zangu wa Tanzania, utalii na ulinzi wa rasilimali za nchi zetu ni vipaumbele vya kila Mtanzania. Wakati tulikuwa tunasoma, sote ni mashahidi, katika shule zetu tunaimba mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni, mnisaidie, Serengeti, Ngorongoro, Manyara, ehe, Tanzania wote. Unaona mambo hayo. Sasa hizi rasilimali lazima tuzitunze, tuzihifadhi. Leo hii utalii unachangia takriban asilimia 17 ya pato la taifa, lakini kwa fedha za kigeni ni asilimia isiyopungua 25. Hivi sasa fedha za kigeni kutokana na utalii tunapokea fedha zisizopungua bilioni 3.6. Na tunapozungumza masuala ya utalii, kila mtu ananufaika. Kwanza shirika la ndege kama ni ATC au shirika lingine ambayo tumesajili, lakini mtalii anaposhuka tu akichukua teksi, dereva ananufaika, akichukua bajaji, akienda kula, mwenye hoteli ananufaika, lakini pia hata yule mkulima mdogo wa kule vijijini anayelima mboga, anayelima matunda, anayefuga kuku na mayai, wanakuja tunatafuta soko akitumia vocha. Kwa hiyo mnyororo wa thamani na faida za utalii ni mkubwa, na tunaendelea kumshukuru sana rais wetu. Tanzania tuna vivutio vingi, mlima Kilimanjaro, mlima mrefu ndani ya Afrika. Unakuja utalii wa fukwe, kuna utalii wa mali kale, tuna hifadhi national parks zisizopungua 21, lakini kuna makumbusho zisizopungua 7 ndani ya taifa letu. Ukienda mikoa ya Songea, ukienda Arusha, makumbusho ya Azimio la Arusha, Songea, makumbusho ya Majimaji. Kwa hiyo ndugu zangu, kadiri siku zinavyokwenda, kwanza watalii wanaongezeka. Kauli mbiu ya mwaka huu tumesema utalii na amani, na sisi Tanzania tumekuwa ni kisiwa cha amani, tumekuwa ni mfano ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tumekuwa ni mfano ndani ya SADC. Nichukue nafasi hii kuendelea kuwashukuru sana Watanzania wote kwa utulivu wenu, kwa amani, kwa upendo, kwa mshikamano, yaani hata mila na desturi zetu tunavyoishi kwa amani, kwa utulivu, ni moja ya utalii. Wanakuja kufanya utafiti, wanakuja kuangalia Tanzania mnawezaje kuishi kwa umoja, lugha yetu ya Kiswahili, hizo zote ni bidhaa. Na siku zinavyozidi kwenda, tunaendelea kuadhimisha miaka 60 ya baadhi ya hifadhi zetu. Hivi sasa Mikumi National Park tumeadhimisha miaka 60, Ruaha National Park miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Katika hifadhi hizi tunaendelea kuboresha miundombinu ili watalii hawa wanaokuja, kama hapa tumeona wanunuzi wa kimataifa wa bidhaa za kitalii wakifika, hata waweze kutua katika hifadhi zetu. Pale Mikumi National Park tunaweka uwanja wa ndege, Ruaha National Park kwa kutumia mradi wa Rigro, na tunaendelea kufungua utalii maeneo ya nyanda za juu kusini.
Mbuga ya Katavi, Ruaha, Udzungwa, Mikumi, Katavi, huko kote tunataka watalii wafike, na chini ya uongozi bora wa rais wetu makini kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa maono makubwa. Tumesema tutatamani tufikie watalii milioni 5 ifikapo 2025, lakini mpaka sasa naomba nitangaze habari njema, tuko kwenye tarakimu takriban milioni 1.9 mpaka milioni 2 watalii wanaingia katika nchi.